Rigathi Gachagua is alluding to something very critical. The president, who is now William Samoei Ruto, is not working for Kenyans, but the president is ensuring that he gather enough. He gather enough in each and every sector in this country, lazima mkono wake ikue so that mkimpeleka nyumbani Sugoi, the guy will be controlling all systems. Just listen.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Anajenga university in Eldoret, so anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo, aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Eh? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa KCB na National Bank. Hiyo bank every day inatengeneza million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyo Kaso, si ndio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari.
Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie? Sasa haya, ametoka hapo. Ameingia mambo ya ICT equipment. ICT equipment yote amepeleka Kenya Power. Kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD. Yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo ameingia mambo ya military hardware katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa. All the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo biashara ya dhahabu anafanya na mtu naitwa Hemedti ambaye ni muasi huko Sudan. Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East, naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan. Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua. So minerals yote ya Kenya ni yake. Ametoka hapo, ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis pale inaitwa Ang'ata pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G to G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya. So mjue kura inaanza kuchukuliwa 29th, mjiandikishe kila mtu, watoto wa Gen Z, wamama, wazee, wafanyabiashara, tuamke mapema hii mtu aende nyumbani.
And guys, in case this is your first time coming across us, you can consider subscribing to this channel so that whenever we shall be producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Not Safaricom, not National Asset. Now, listen to this. Kalonzo Musyoka with another business deal concerning William Samoei Ruto.
Ongeza East African Portland Cement imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media.
I think as a president, he should just consider to work for Kenyans.
Hizi biashara achane nazo kwanza. No, William Samoei Ruto wants to fight so that he can be in that caliber, or rather on that caliber of Uhuru Kenyatta. Little did he know that Uhuru Kenyatta was just inheriting some of the businesses which his father, who was now the founder of this nation, had already established. So it is hard for him to ensure that he wants to be in that caliber of Mama Ngina, or rather in that caliber of Uhuru Kenyatta. You know, when the election was were there, or rather when the campaign were there in 2022, some people were scared that if we vote in William Samoei Ruto, his main agenda was to make himself rich compared to these dynasty families, the likes of Uhuru Kenyatta. It seems that whatever people were feared to, it has now come to pass. Ruto is ensuring that whichever any parastatal, or rather any business, or rather even any government asset, the guy does business with it so that apart at least yeye profit from them, from it. And that is not how a leader should. Ukijua tu this guy was a businessman. If when you look at his CV, or rather when you look at what he used to sell to Kenyans, Ruto was clear that I was just a small person selling their eggs. So Kenyans were very aware that they are electing a businessman in power. Whichever anything that is happening in this nation, we should not even blame ourselves. It's we who elected the so-called business person in form of the president. What next? We are still with him till 2032. I don't think that William Samoei Ruto is going to leave the office anytime soon. We should reap what we sow. And now it is upon us. What is your thought, guys? Drop it in the comment section concerning all these businesses that William Samoei Ruto is doing in this nation. Is he really a leader or is he really now a business person? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, guys, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.